Jambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye.
Ndugu mtangazaji, kaka yetu Makoye, kwa kunipatia nafasi hii. Kwa majina anaitwa Neema Mwenyemvua, katibu wa elimu na malezi kata ya Mabibo, ambapo leo tulikuwa katika kikao chetu cha baraza, kikao cha kikanuni kabisa, baraza maalum, baraza la kikanuni, na kubwa ambalo tumekuja kuliongelea leo ni kuhusiana na swala zima la mipango na mikakati ya jumuiya ya wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi, na hasa katika mikakati yetu ya kichama. Baraza la Jumuiya ya Wazazi kata ya Mabibo leo, agenda yetu kubwa ilikuwa ni masuala mazima, ilikuwa ni utaratibu mzima kuhusiana na swala la uchaguzi, lakini vile vile serikali yetu kushika dola. Sasa serikali itashikaje dola? Ni vile vikao vyetu vya ndani ambavyo vinapelekea kuhamasisha wanachama, wananchi kujitokeza kwa wingi, hasa wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake kwenda kugombania nafasi za uongozi, lakini vile vile watu kuchukua nafasi ambao wanajitathmini wanaona wanaweza, lakini na sisi ambapo tukiona wenzetu wanaweza kugombania nafasi tuwasapoti. Na baraza letu hili lilikuwa limeangalia sana katika swala zima la utulivu wa amani wa nchi yetu. Amani itawale, tupendane kwenye vyama, tusiweze kuleta mikanganyiko katika swala zima la uongozi na kubeza viongozi. Kwa hiyo kama jumuiya ya wazazi sisi tunasema jumuiya yetu ya wazazi kata ya Mabibo ni moja ya jumuiya ambayo inajitosheleza na iko vizuri katika swala zima la utulivu wa amani. Kwa hiyo sasa katika jumuiya yetu sisi tulichohamasisha zaidi, wanachama wasiwe wavunjifu wa amani katika uchaguzi wetu, wanachama wasiwe wapotofu katika vyama vyetu, lakini vile vile wasimamie dola, kwa sababu agenda yetu kubwa ni kushika dola. Na tunasema Mama Samia mitano tena, ushindi kwake lazima, na wanawake wajitokeze kushika hatamu, kwa sababu hii ni kumsapoti mama yetu na kumuonyesha, tukuwaambia watu kuwa wanawake tunaweza, kwa sababu Mama Samia kuwa pale sio bahati mbaya. Mama Samia yuko pale kwa makusudi kabisa na uwezo wake. Na kwa hiyo na sisi wanawake tupo, tunaweza. Tukiona mwanamke mwenzetu anasimamia katika swala zima la kugombea nafasi ya uongozi, tumsapoti na tusifanye udhalilishaji. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa kubwa katika baraza letu la kikanuni lililofanyika kata ya Mabibo siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024 katika ukumbi wa CCM Kanuni. Na tunaipongeza serikali, tunakipongeza Chama cha Mapinduzi kuendelea kutuhamasisha wanajumuiya, na hasa kama jana kutuletea mlezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Makalla. Mengi aliyoongea yalikuwa ni mazuri na ya kujenga chama, na sisi tunamwahidi tupo pamoja, tutafika salama, na naamini Chama cha Mapinduzi mitano ni tena lazima, na ushindi kwetu lazima. Yaani sisi kwetu Tanzania Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kina amani na usalama katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme nashukuru sana Jumuiya ya Wazazi kata ya Mabibo, nashukuru sana Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ubungo, nashukuru sana Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, lakini nashukuru Jumuiya ya Wazazi Taifa ambapo tupo na mlezi wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunamwahidi kama Jumuiya ya Wazazi kata ya Mabibo, ushindi kwake ni lazima, miaka mitano tena. Samia oye!
Asante sana. Kwa majina anaitwa Seif Hassan Nyuki. Mimi ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi kata yetu hii ya Mabibo. Jumuiya ya Wazazi kata ya Mabibo leo ilikuwa ina baraza lake la kawaida ambayo ni utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kila baada ya miezi 6 tunafanya baraza la kawaida. Lakini baraza letu la leo lilijikita zaidi katika mambo kadha wa kadha, lakini katika pamoja na mambo mengine tumekuwa katika kuhamasishana zaidi katika kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, daftari la mkazi. Hii ndiyo dhamira kubwa ya Jumuiya ya Wazazi na Chama cha Mapinduzi kipindi hiki cha miaka ya uchaguzi. Sisi Jumuiya ya Wazazi ambao ndiyo mtaa, kauli mbiu yetu Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam Tunasema kwamba jumuiya ya wazazi ndiyo mtaa. Tunaenda kujiandikisha kwenye daftari, tunaenda kuhamasisha watu waweze kupiga kura kwa wingi, kwa sababu miaka iliyopita watu walisema kwamba Chama cha Mapinduzi kilipata mserereko, lakini si hivyo. Mwaka huu ni mwaka wa kazi, ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka ambao tutawaonyesha watu wengine kwamba sisi ndiyo Chama cha Mapinduzi. Na jumuiya ya wazazi kama mnavyoelewa ndiyo injini ya chama. Ni jumuiya ambayo imebeba jamii nzima ya watu ambao wako kwenye jumuiya, kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kupitia jumuiya yetu tumejipanga katika kata yetu kwamba kuhakikisha kwamba kila mtaa unakuwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Kila mtaa tunaenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hii ina maana gani? Jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo tumejiandikisha kielektroniki, tumeweza kununua kadi nyingi, tumeweza kusajili wanachama wapya wengi, na hivi tulivyo hapa tumeshanunua kadi zaidi ya 2000, tunaenda kuongeza wanachama wapya. Hii yote tutaifanya kabla ya uchaguzi wa serikali ya mtaa hujafika, dhamira ikiwa ni kuhakikisha tunachukua mitaa yote sita iwe ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo kupitia jumuiya yake ambayo mimi ndiyo ninayeiongoza, tuna uhakika wa kushinda mitaa yote mapema sana, kwa sababu tumejipanga. Jumuiya zote tatu, Chama cha Mapinduzi kiko imara chini ya mwenyekiti wetu Nafi Habibu Kinyogoli, lakini sisi jumuiya wenyewe chini ya mwenyekiti wetu wa wilaya Dr. Mesha Kiole Sabaya pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa ambao tumemaliza juzi juzi tu hapa na bado tunaendelea na bonanza la michezo ambayo kauli mbiu ilikuwa wazazi ndio mtaa, na ililetwa rasmi kwa dhamira ya kuhakikisha tunaongeza uandikishaji wa wanachama wengi katika kuiongezea Chama cha Mapinduzi mtaji mkubwa. Dhamira ya mwenyekiti wetu wa mkoa Bi Hadija Al Saidi ni kuhakikisha kwamba tunapata wanachama wa jumuiya ya wazazi zaidi ya 500,000 kabla ya uchaguzi wa serikali ya mtaa. Hii itatupelekea kuwa na mtaji mkubwa, na mimi nimhakikishie mwenyekiti wangu wa wazazi wa mkoa, mwenyekiti wangu wa wazazi wa wilaya pamoja na wazazi taifa kwamba kata ya Mabibo inaenda kuvuna wanachama zaidi ya 5,000 kabla ya uchaguzi. Na sisi tumeandaa mkutano ambao utaenda kugusa wenyeviti wa mashina wote, ambapo tunahitaji kila mwenyekiti wa shina atupatie watu 100. Sisi tuna wenyeviti wa shina 102. 102 mara 100 ni watu wengi sana ambao tunatarajia kuwavuna kwa hivi karibuni, na wote hao ni wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo baada ya kupiga hizo tathmini, tumeshapata ridhaa kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Mabibo kuongea na wenyeviti wa mashina. Kadi tumeshanunua kama jumuiya pamoja na kamati yangu ya utekelezaji, tuko vizuri na tunahakikisha tunaenda kuchukua mitaa yote sita kabla ya saa 6 mchana. Hiyo ndiyo dhamira ya Chama cha Mapinduzi.
La mgambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile Kamati ya utekelezaji, Baraza Kuu na baraza la wadhamini, wazazi twende!